Udereva sio kuendesha gari tu, bali kuwa makini unapokuwa kwenye usukani. Pana tofauti kubwa mno kuendesha gari dogo na lori kubwa, hasa unapofika katika eneo hatari la mteremko wa Kamatira. Mteremko huu hatari wenye zaidi ya kona 36 na wenye urefu wa kilomita 6.5 wahangaisha mno madereva, hasa wa mabasi na malori makubwa ya mizigo yanayopitia hapa kutoka Kitale kuelekea Lodwar, kaunti ya Turkana hadi Juba, Sudan Kusini. Niliamua kuabiri lori hili kubwa la mizigo la kampuni ya Badar linalosafirisha madini ya klinka kutoka Sebit, maeneo ya Ortum, Pokot Magharibi hadi nchini Uganda kunakozalishwa saruji, ili kubaini hasa namna madereva hawa wanavyotolewa kijasho jembamba kwenye mteremko huu wa Kamatira.
Mawe jicho inaitwa Kamatira bwana, hii haitaki mchezo bwana.
Kwa dereva huyu gwiji ambaye ameendesha malori makubwa na kupata uzoefu wa miaka nyingi barabarani, anatoa ushauri.
Kwamba hii Kamatira itakangi mchezo bwana. Kamatira kuwa macho na uangalie vizuri. Kamatira ni jicho, sikwambia jicho.
Njiani tulikutana na baadhi ya malori ambayo yamedunda na baadhi kuinua magurudumu juu. Mteremko huu umesababisha ajali nyingi mno na kupoteza maisha ya wengi. Kwa sasa barabara hiyo kuu almaarufu kama the Northern Corridor inakarabatiwa. Lakini swali ni je, wahandisi wataamua vipi kumudu mteremko huu wenye makona mengi sana? ShaabanNdege, SNTV, Kamatira, Pokot Magharibi.